Naam, karibu sana mtazamaji. Mwenzangu wa ishara ni Flora Atieno. Tukianza taarifa zetu, Rais William Ruto sasa anasema kuwa yu tayari kujitoa mhanga kisiasa ili mradi wa nyumba za bei nafuu ufaulu. Akizungumza katika kanisa la Faith Evangelical Ministries katika mtaa wa Karen, Rais Ruto anasisitiza kuwa licha ya mradi huu kupingwa, nia ya serikali ilikuwa kuwapa ajira vijana wengi katika sekta hii. Ruto anasema kuwa atahakiki mradi huu utafaulu na kuwa atahakiki kuwa fedha zinazotozwa wafanyakazi kuelekezwa kwa mradi huu hazitapotea.
I am ready to pay any price to have a plan on how to create opportunities for the young people of Kenya. Many people were wondering. I have many questions. Why are you pushing this housing agenda? What is these houses? Who told you we need a house? We all have houses. What is this? Good people, I have said it before, I will say it again in church. It wasn't so much about the houses. It was so much about the jobs for the young people of Kenya.
Wakati huo huo, naibu rais Rigathi Gachagua kwa mara nyingine amewasuta viongozi wa mrengo wa Azimio na vyombo vya habari akisema kuwa hawajawahi kukubali kuwa mrengo wa Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Rais William Ruto ulishinda uchaguzi wa Agosti 9. Kauli za naibu rais zimepigwa jeki na baadhi ya wabunge ambao wamemtaka kinara wa Azimio Raila Odinga ajiandae tena kwa mchuano na Ruto mwaka 2027.